Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Wolan wolan wolan, pull up DJ Selector rewind. Ha, habari mnazo? Habari mnazo? Kama habari hamuna, basi wacheni mimi niwape habari. Najua nyinyi si watu wa kufuatilia habari, hampendi umbea sana, mwapenda umbea wa mtaani mtaani. Sasa wacheni mimi niwape umbea. Mumesikia kwamba Wakenya wapelekwa Israeli kwenda kuwa wakulima? Ruto tugharikishe, tugharikishe, ushatumaliza kiuchumi, sasa tugharikishe utuue kabisa. Yaani kwa kuwa Ruto ulikwenda ukaushumu ukuta uko Israeli, basi umeona utuuze sisi wa Kenya sasa, sio? Yaani bado slavery is still happening, lakini siku hizi they have sophisticated words that they are using to cover up slavery. It's still slavery. Juzi tuliona Malawi wampandishwa ndege mbwee, wapelekwa Israeli kwenda kuwa wakulima. Kwa nini muchukue nchi ya watu kama hamwezi kuicultivate eh? Kwa nini muchukue nchi ya watu? Wenyewe Waarabu walikuwa wakipanda zaitwaje zile zeituni, olives, walikuwa wakipanda minazi, wakipanda palms, dates, eh? Nyinyi munkwenda kupigania nchi ya watu, hivi hamuiwezi, munkuja mwatafuta Waafrika. Waafrika wale wale mnawatukana kila siku kwenye manyimbo zenu. Oh, mwanamke wa Kiafrika, nendeni wa Kenya, hichi changu nendeni. Nyi mwaona mwateswa Masaudia, sijui Makatari, mawapi mwateseka, Malebanoni. Nendeni kwa Waisraeli ndo mukajue kwamba kuna mashetani hii dunia. Nendeni, nendeni, chuma chenu cha wangoja, si dola 1500 ndo mmeambiwa mtalipwa. Nendeni, mwasubiriwa. It's really not right. Kenya hii kuna watu more than 2 million people ambao wako jobless, unemployed people. Ati watu 1500 ndo wankatiwa dili ndo wenda kuuzwa uko wapi? Israeli, wende wakawe wakulima. Ukulima gani? Wapeni wenyewe wa Palestini nchi yao, wawaoneshe kwamba wao waweza kulima kama nyie hamwezi kulima. Nyie mwajua usherati tuna kubaka watoto na kubaka wanawake na kushika watu na kufanya ushetani tu. Mambo mengine hawana. Waisraeli hawana lolote, hata mikono ya kulima, mikono yao si ya kuzalisha nchi. That is why mwajatafutwa nyinyi wa Afrika. Hii serikali ya Ruto nao sijui yatupeleka wapi. Out of 2 million unemployed people, mkatuambia mtatupa Hustler Fund. Hustler Fund yenyewe 700. 700 tuifanyie nini? Hati juzi mumemleta ule Mgiriama, sijui ampata Hustler Fund ya wapi. Urongo, 700 hata biashara ya chai mtu huanzishi. Kenya sasa hivi sukari imefika 200 na biashara ya kuuza chai yenyewe, chai ya rangi, wacha chai ya maziwa, chai ya maziwa tunkwenda mbali sana. Hustler Fund yako haikuzalisha. We naye Ruto nkatu kama wao Waisraeli, tunaona itabidi tukudeport we na huyo vice wako tukupeleke Israeli, mwende Israeli. This is just too much. A country that is hated by every person in the world right now. You want to associate Kenya with that country. I really don't get it. Yani siwaelewi kabisa. Have you not heard about the genocide? Have you not heard about more than 15,000 people are killed, children and women? Hamjasikia hiyo? Tena very peacefully wenyewe with a smile on your face. Kenya is just a shit show right now. Kenya imegeuka to a shit show. It's a shit show. There is nothing happening, there is nothing going on. Yani sasa mshatuharibia maisha, mshatuharibia nchi, sasa mwataka kutuletea na laana kwa juu. Manake hiyo ni laana sasa mtatuletea. Sasa nawaambiaje nyinyi 1500 chosen people? Manake you are the chosen ones. Nendeni Israeli. You have never seen racism. You will see racism. You will see. Mutajua mujui. Wacheni huko Arabuni, wengine wenu huwa mwaletwa na maboksi. Hata maboksi mtatafuta yako wapi muletwe nao kwenu, mtakosa vile mtakavyofanywa huko. Like mbona wanatoa citizens, yani watoa citizens kama sadaka, kama chambo. And juzi tu I was speaking about this when we saw the Malawian plane full of people wanapelekwa. These people hate black people, wanachukia kabisa watu weusi, wachukia Waafrika. Wacha hata Mwafrika, hata Waisraeli wenzao ambao ni weusi in color pia wawachukia, wachukia mpaka Jews ambao ni weusi. They literally hate the color black. These are the people you are coming to sign deals with.
Wakati kina South Africa, like the whole world is against them right now. Lakini Kenya wameona juu tuko na shida sana. Vitu vingine afadhali basi tufye tu hapa hapa kwetu. Isitoshe, that place is a war zone right now. Pale it's hot right now. Kwa nini mtoe citizens wenu muwapeleke huko, all in the name of $1,500? All in the name of $1,500, a mere 230 Kenya shillings. You know? Why? Please make it make sense to me. It doesn't make sense at all. Are you considering their safety? Mara mumetoa majeshi mumewapeleka, excuse me, excuse me, simu imeanguka, niko war zone na mimi hapa napelekwa kama twaenda kulima huko Israeli. Isitoshe, mwachukua majeshi mwawapeleka wapi? Haiti, ati kwenda kupigana. For what reason? Nyinyi mkivamiwa tu hapa mall na Alshababu, it takes a whole week majeshi wenu to get the situation under control. Wenda kupigana nini Haiti? What? Yani everything is a confusion right now in Kenya and it's really not right. It shouldn't stand right with anybody. Mtu yoyote mwenye ako na humanity, hata kama tuko na njaa sasa hivi, tuko na njaa, tuko na mashida. Mashida wametuletea ni nani? The same politicians. Mbona wao wasichukue watoto wao wawapeleke Israeli waende wakawe wakulima? There is nothing Kenyans are going to learn from Israel. Hakuna ukulima yenye Wakenya hawajui. Africans, we are kings. Tumejua kulima, tumejua kupanda, tumejua vyakula before wao. You know? They know nothing about farming. That's why wanachukuliwa Afrika wanapelekwa kule wende wakafanye hiyo kazi. Kwa sababu right now the Palestinians, they used to pay peanuts wawafanyie hizo kazi, ama hizo shamba walienda kugrab zikiwa tayari cultivated, sasa hivi zinakufa cause wenyewe hawako wa kuzitekea. That's why they are very desperate. They are desperate and I don't know why the Kenyan government is falling for this shit. I really don't know, and it's just not standing right by anyone who wants to stand with humanity. This shit is not standing right. Please, if you have a platform, say something about this shit. It's annoying. It's disturbing. It's disturbing. Wameua watu ambao waliwakaribisha kwa nchi yao, literally more than 15,000 people. What is a mere 1500 Kenyans? Mutaenda kuuliwa. I'm not going to wish you well. I'm not going to wish you the best. I'm telling you, this is the reality. Mtaenda kuuliwa. Thank you guys. Please subscribe, comment, share the link.